Na mtazamaji wa TBC Digital, ni siku ya Jumatatu ya tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2024 na kualika katika hafla ya utiaji saini wa mkataba wa ujenzi wa matenki ya mafuta 15 katika bandari ya Dar es Salaam. Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa ndiye mgeni rasmi katika hafla hii. Ana haya ya kuzungumza kuhusiana na utiaji saini wa mkataba huu. Mimi ni Emmanuel Samuel, ongozana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho uweze kushuhudia kile kinachokwenda kufanyika katika ukumbi huu wa bandari ya Dar es Salaam.
Ndugu Mbossa, Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, wakurugenzi wa Wizara ya Uchukuzi mlioko hapa, wakuu wa taasisi za Wizara ya Uchukuzi mlioko hapa, wafanyakazi wa Wizara ya Uchukuzi na Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari mlioko hapa. Kusainiwa kwa mkataba huu wa usanifu na ujenzi wa matenki na miundombinu ya kupelekea, kuhifadhia na usambazaji wa bidhaa mafuta katika bandari ya Dar es Salaam ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025. Ndugu zangu, sisi tuliokuwa na historia ya wizara hii tunafahamu mradi huu kwa mara ya kwanza ulitangazwa mwaka 2015. Haikuwezekana. Mwaka 2017 nakumbuka mimi nikiwa waziri tulipambana tena kupeleka mradi huu, lakini haikuwezekana. Leo hii historia inaandikwa. Tutashuhudia utiaji wa saini wa mkataba wa mradi wa usanifu na ujenzi wa matenki na miundombinu ya kupokelea, kuhifadhia na usambazaji wa bidhaa za mafuta katika bandari ya Dar es Salaam. Mkandarasi atakayetekeleza mradi huu ni muungano wa makampuni mawili. Kampuni ya kwanza ni China Railway Major Bridge Engineering Group Company Limited na kampuni ya pili ya Huan Engineering Company Limited, zote za kutoka China. Na gharama ya mradi huu ni takriban shilingi za Kitanzania bilioni 678.6 ambayo inajumuisha kodi ya ongezeko la thamani, yani asilimia 18. Mradi ukizungumziwa bilioni 600 ni mradi mkubwa sana. Sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutufikisha hapa. Kukamilika kwa utekelezaji wa mradi huu unategemewa kuwa manufaa mengi kwa bandari ya Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, nipende kuelekeza bodi na management ya Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, kwanza tuanze kujipanga kwa ajili ya kujenga bandari kubwa au gati kubwa ya kuteremshia mafuta pale Kigamboni, Kigamboni Oil Jet Terminal.
Faida nyingine ni uwepo wa uhakika wa mafuta nchini kutokana na ujenzi wa tank farms na gati la kupakulia mafuta na kupakua inaweza kupunguza mfumuko wa bei na kuleta nafuu kwa mwananchi wa kawaida. Hii inatokana na ukweli kwamba kupanda kwa bei ya mafuta kunasababisha kwa kiasi kikubwa kupanda kwa bidhaa nyingine. Faida nyingine ni mradi huu utachochea mashirika yanayoshughulika na mafuta kuanzisha kituo cha kusambazaji wa mafuta, yani hub, kwenda nchi jirani kama vile Uganda, Rwanda, Burundi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na hivyo kuifanya Tanzania kuwa kituo cha soko la biashara ya mafuta. Ndugu mgeni rasmi, kwa kuhitimisha, Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania inaamini utekelezaji wa mradi huu utapunguza bei ya mafuta yanayoingizwa nchini, utapunguza malalamiko miongoni mwa wafanyabiashara ambapo itaondoa ule upotevu wa mafuta, lakini pia utaimarisha upatikanaji wa mafuta nchini na pia kwa nchi jirani ambazo zinatumia bandari yetu ya Dar es Salaam, lakini kubwa utaiongezea mapato serikali yetu. Ndugu mgeni rasmi, Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari inaendelea kuishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuipatia rasilimali muhimu zinazoboresha ufanisi wa bandari katika kutoa huduma za kibandari. Vile vile tunaendelea kuahidi kwa niaba ya Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari kwamba tutaendelea kufanya kazi kwa juhudi kubwa, kwa ubunifu ili kuhakikisha nchi yetu inaimarisha Shughuli za bandari Tanzania ambazo tunaamini zitapelekea kupiga hatua kubwa za maendeleo ya kiuchumi.
Kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu wana haya ya kuzungumza kuhusiana na mradi huu wa kihistoria.
Tuombe yale ambayo tuliishauri serikali mwishoni mwa bunge lililopita, ikiwemo kuwaachia mamlaka ya bandari fedha ambazo zitaweza kuwasaidia kujenga miundombinu. Hili ni jambo la msingi ambalo mkikaa kama serikali, mkishauriana na Wizara ya Fedha, mkiwatengea fedha walau kila mwezi zinazokusanywa, zitawasaidia kupanua miradi ya maendeleo kwa ajili ya kutatua tatizo la msongamano wa meli ambazo zipo kwenye bahari ya Hindi na kwenye eneo la uso wetu wa bandari ya Dar es Salaam. Mheshimiwa Waziri, nirejee kukushukuru kutupa nafasi kama bunge, na sisi tutaendelea kuwapa ushirikiano wa karibu sana, kwani tunajua bandari ni lango kuu la kibiashara, lakini tunajua una miradi mingi ambayo ikiwemo SGR na mingineyo ambayo unaisimamia. Lango kuu la kiuchumi liko kwenye wizara yako. Tuna matumaini Watanzania watanufaika na huu mradi ambao leo tumeushuhudia. Watanzania watanufaika kwa kunufaika kwa kupata bei ya mafuta kuwa ndogo pale utakapokuwa umekamilika. Lakini ninajua kuna changamoto kubwa kwa wafanyabiashara ambao naamini mradi huu unapokamilika, kwa waziri, sisi wananchi tunafurahia, lakini kwa wale waliokuwa wananufaika kwa njia moja au nyingine, wao hawataona kwamba ni jambo la furaha. Tunakushukuru sana kwa kutupa nafasi, tunaahidi kushirikiana. Asante.
Kukamilika kwa mradi huu kunatajwa kwenda kupunguza changamoto ambayo Watanzania wanakutana nayo katika swala zima la gharama za mafuta. Na kusii, endelea kutembelea kurasa zetu za TBC Digital ikiwemo Facebook, Instagram, bila kusahau kusubscribe channel yetu ya TBC Digital, kwani yapo mengi ambao tutakujuza kuhusiana na mradi huu unaokwenda kuandika historia katika nchi yetu ya Tanzania. Mimi ni Emmanuel Samuel, mpaka wakati mwingine.